Februari 28, mkutano uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House uligeuka kuwa mabishano makali na Zelensky kulazimika kuondoka ikulu ya White House kwa hasira na kusababisha kufutwa kwa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Majadiliano hayo ambayo awali yalilenga kukamilisha makubaliano ya kutoa ruhusa kwa Marekani kupata madini adimu ya Ukraine yaligubikwa na mabishano makali kuhusu mgogoro unaoendelea nchini Ukraine na masharti ya makubaliano ya amani yanayoweza kufikiwa na Urusi. Wakati wa mkutano huo, Rais Trump alimshutumu Rais Zelensky kwa kutoiheshimu Marekani na kucheza kamari ya vita vya tatu vya dunia na kusema kwamba Ukraine haina karata za kusalia katika vita vyake na Urusi, huku msisitizo wake ni kuwa Marekani inataka kumaliza vita nchini Ukraine. Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance pia alimkosoa Zelensky akimtuhumu kwa kutokuwa na shukrani kwa msaada wa Marekani. Kwa kujibu, Zelensky alieleza wasiwasi wake kuhusu kufikia makubaliano na Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye alimtaja kama muuaji na akasisitiza hitaji la dhamana madhubuti za usalama kwa Ukraine.
The United States of America and for the good of the world. I'm aligned with the world, and I want to get this thing over with. You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred, and I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with him either. So it's not a question of alignment. I'm aligned with the world. I want to get the thing set. I'm aligned with Europe. I want to see if we can get this thing done. You want me to be tough? I could be tougher than any human being you've ever seen. I'd be so tough. But you're never going to get a deal that way. So that's the way it goes. All right, one more question.
May I say something on that?
Yeah, please.
Hey, I want to respond to this. So look, for 4 years in the United States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Can I ask you?
Sure.
Yeah?
Yeah.
Okay. So he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea. So he occupied it on 2014. So during a lot of years, so I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now the President Trump, and God bless, now President Trump will stop him. But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
2015.
2014.
2014 and
Well,
14,
2015.
2014.
yeah. So he killed, yeah,
I was not here.
That's exactly right.
but yes, but during 2014 till 2022, yeah, the situation the same. The people are been dying on the contact line. Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president. In 2019, I signed with him the deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract. Gas contract. Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it. What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong,
Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I've actually watched and seen
Come once.
Mara tu baada ya kuvunjika kwa mazungumzo hayo, Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen Aliandika ujumbe wa kumtia moyo Zelensky kupitia ukurasa wa X.
the stories, and I know what
Ujumbe huo ulisomeka: utu wako umewapa heshima watu wa Ukraine. Kuwa imara, shujaa na usiyeogopa. Hauko peke yako mpendwa Rais Zelensky. Tutaendelea kushirikiana nawe kwa ajili ya amani ya haki na ya kudumu. Ujumbe kama huo pia ulitumwa na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, ambaye naye alisema nchi yake iko pamoja na Ukraine kwa kuandika, hakuna anayetaka amani zaidi kuwashinda watu wa Ukraine. Kwa hivyo tunashughulikia njia ya pamoja kuelekea amani ya kudumu na ya haki. Ukraine inaweza kuitegemea Ujerumani na Ulaya.